Kwa hiyo ukiachana na hayo yote, kitu ambacho binafsi nimekiona kama kinapunguza upana wa kikosi chetu ni walimu wetu wale watatu wafanye selection vizuri ya kikosi wakati mwingine, kwa sababu sasa hivi washachagua, hawezi kuchagua tena. Lakini nilikuwa naona kama mtu kama Chikola aliwekuwa anafaa kuingia kwenye kikosi chetu, mtu kama Edmund John alikuwa anafaa. Kuna mtoto mmoja anamuita nani, anacheza Singida Black Star, anacheza sehemu ya namba 6, nani anamuita Kevin National alikuwa anafaa na anaweza kucheza kwa sababu Kevin kashajitafuta miaka kadari iliyopita, sawa. Sasa hivi anakompiti na wachezaji wakubwa wanaotoka mataifa ya magharibi, sawa, na unaona naye wakati mwingine anacheza Singida. Kwa hiyo alikuwa anafaa kucheza. Ukimtegemea mtu mmoja Kagoma, kama vile mchezo ujao unajua tutamkosa. Kwa hiyo kama tunamkosa, hebu angalia yule kipimo aliyoingizwa. Je, anaweza akavaa viatu vya mtu kama Kagoma? Majibu ni mepesi, majibu hawezi. Sawa? Lakini je, una nani aliyekuwa nje mbadala wa huyo Kagoma? Ni kipimo. Unaona siku ile mechi imempalia. Maana yake ile mechi no, yani ukiongea kuumia unakuwa unaongea kama vile umekaa na Waganda wa Burundi ndio unasema aliumia, unaweza ukasema hivyo, lakini tukiwa wenyewe kwa wenyewe tunasema kwamba mechi imemshinda.
Aliumia kwenye ile mechi.
Sawa, kwa sababu kuna mtu anaitwa David Beckham keshai kuvunjika mguu, lakini mbele ya taifa lake kwa quality aliyokuwa nayo, sawa hajavunjika mguu, alikuwa katenguka yani kidole kucha imetoka, lakini alifunga akapigwa ganzi na akatwanga mpaka mwisho. Yule mtoto unamuona hata kupiga pasi ni shida. Sawa? Sasa hebu angalia, muweke yule afu muweke na Kevin Nash, nani bora? Hivi vinakuwa sio vitu vya kubeti. Hii ni mission, haya ni mashindano unajua.